Kero namba moja kwa ajili ya watu wote wa hapa, tuna njaa kubwa. Ukiangasha macho yako yote, kila sehemu mahindi yamekauka, mpunga umekauka, alizeti zimekauka. Je, utatusaidiaje? Tunaomba hiyo kero kabisa uipeleke kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Wananchi wako hawa watu wao wana njaa, na wewe ndio tumekuweka kuwa kinara wa kuangalia kero hizo. Tuna shida kubwa. Ukiangalia mkutano wako kwa siku ya leo, hata watoto wamekuja, wamesikia kuna mbunge labda anaweza katoa hata shilingi 5 tupate chai. Unaona hao watoto? Hiyo ni shida. Miaka mingine hatujakupigia kelele, hata mheshimiwa diwani ni shahidi. Hili bonde lina chakula kingi, lakini kwa mwaka huu tumeferi. Kuna wengine mpaka sasa hawajapata hata ile uji tu. Hapa tuna makundi kama matatu. Kuna wale wanaojiweza kidogo anatoka na jembe kwenda kutafuta kibarua. Sasa hivi akikamata jembe kwenda kutafuta kibarua hakipati. Kuna wengine wakina bibi kizee, yani hata ile hali tu ya kwamba ende wapi hamna. Kwa hiyo tunakuomba utafute njia mbadala, hata tupate chakula cha msaada, yule mama apate kujisaidia au yule baba, kwa mfano kama mzee Danga.
Lakini ujue hali hii sio itatukumba sisi tu, na wewe ukitoka huko utarudi hapa, hakuna pa kwenda. Utaenda wapi baba? Kwako ni hapa, si ndio? Tumekuchagua we, kwako ni hapa. Leo uko bungeni, lakini kumbuka ubunge wako umeupata wapi? Hapa. Toka Msowelo mpaka huko unakokwenda huko, hata macho yako hayaoni mwisho wa eneo, bonde tupu. Sasa bonde tunalia njaa. Ndugu mbunge, bonde hili kweli tunalia njaa. Serikali inaweza bwana. Hatuwezi kusema kwamba serikali haiwezi. Serikali inaweza. Mwanagile mmoja tu hapa anatusaidia maji wote sisi. Vitongoji vyote vya hapa mpaka Kikenge tunakunywa maji ya mtu huyu. Serikali mnafanya kusudi amtuletee sisi maji huku.
Tukiendelea kukata miti na kuharibu mazingira, ile hali iliyotufanya tuondoke kule na hapa itakuja, na sasa tutaelekea baharini, maana kote kumekwisha. Manake nini sasa? Manake nini sasa? Tutunze mazingira haya ili manake tena Meatu hatuwezi kurudi, lakini baharini hatuwezi kuishi. Leo tunaishi wapi? Tunaishi wapi? Tunaishi wapi? Hapa panaitwa nini? Karadasi. Kwa Karadasi hapa Kikenge, Mambegwa, tujue hapa ndio mahali tutakapokaa sisi na tutakapokufa watoto wetu na wajukuu wetu wataishi hapa. Tunafanya makosa makubwa sana kudhani sisi ndio wa mwisho kuishi, tukifa hakuna wengine. Dhambi hiyo ni mbaya, na ndio maana Mungu anatufundisha sasa kwamba mmefanya dhambi na mvua hakuna. Dhambi ni nini? Tumechezea mazingira. Na leo mzee Sutia, hii ni Ramadhani, hii ni Kwaresima. Mungu amekutuma uwaambie hao kwamba pamoja na zile dhambi 10, dhambi nyingine ni kuchezea mazingira, kwa sababu adhabu yake ni hapa hapa, haisubiri siku ya kiyama. Tutunze nini? Tutunze nini? Tusichezee nini? Sawa ndugu zangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.